Wakawa kitu kimoja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, waftaraka alaihi, au ikatokeza watengane, kila mmoja aende kivyake, kwa sababu hiyo hiyo tu ya utendaji na utekelezaji wa maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eha, na kuhadharisha usiwe na mafuhumu isiyo sahihi kuhusu hadithi hii. Hadithi hii tunakuomba nenda na sisi taratibu hadi mwisho wa safari, tutaibainisha, na tutapoibainisha itakubainikia wazi kwamba kuna watu hadithi wameitumia vyengine. Hayo ndiyo maana halisi ya wala walbara, yani kupendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, au kila mmoja kaenda kivyake kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kupendana kwenyewe ni mutlaka. Ikitokeza mwenzako wa imani mwenye kuingia na wewe msikitini atenda kama unavyotenda, hapo huna budi ila umpende kwa ajili ya Allah. Na kinyume chake hali kadhalika, hata kama waingia naye msikitini, ikitokeza yeye ni mpuuzi wa kupuuza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hapana budi ila kukaa naye kando. Eha, kukaa naye kando hatujakuambia umfanyie chuki, hapana. Kama tulivyobainisha huko tutokako, tulisema wala walbara ni moja ya njia za kuwatanabahisha walioghafilika na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukawatanabahisha wapate kurudi kwa Mola wao ili kesho kiamani waende wasalimike, wala sio kufanyiana chuki. Tumeshangaa leo hii watu wafanyiana chuki. Tumeshangaa leo hii watu waihubiri chuki kwa visingizio vya wala walbara, ilhali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alivyobainisha wala walbara na alivyoifanyia kazi, vitendo vyake vyaonesha wazi kwamba wala walbara siyo chuki. Kwa dalili nakupa, la yanhakumullah anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Aya imekuja wazi wazi. Eha, tambueni, la yanhakumullah, hakukukatazeni Allah Subhanahu wa Ta'ala, anil ladhina lam yuqatilukum fid din, hakukukatazeni Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwahusu wale ambao hawakukupigeni kwa kuwa tu nyinyi ni Waislamu. Madamu aliyekuwa Muislamu hakukupiga vita, basi aya hii inatuashiria kwamba Allah hakutuzuia tuamiliane nao, tuwe na muamala mzuri na wao, kama mnavyotambua wazi kwamba asili ya miji yetu hii kabla maswahaba hawakuamua kuieneza dini, tambueni kwamba tulikuwa hatuna dini, tulikuwa na dini ya mababu zetu. Kumbe uhalisia uliokuweko ni kwamba ni jambo la kawaida kabisa tuwe na majirani waliokuwa sio Waislamu. Ni jambo la kawaida awe leo Muislamu anao jamaa zake wasiokuwa ni Waislamu. Ndio Allah aliyaelewa haya mapema, akatueleza wazi moja kwa moja kwamba hakutukataza anilladhina lam yuqatilukum fid din, kuwahusu wale ambao kwamba hawakukupigeni katika dini yenu, wala yukhrijukum min diyarikum, wala hawakukutoweni katika majumba yenu. Nini hakutukataza hasa? Antabarruhum, kwamba muwafanyie wema, watukusitu ilaihim, na muwe ni waadilifu kwa watu hawa. Vitendo vya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam vyaonesha wazi kwamba wala walbara sio chuki baina ya mtu na mtu, pamoja na utofauti wa dini zao, pamoja na mirengo yao walionayo katika nidhamu zao walizojiwekea wao. Hapo walipokimbia nidhamu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kujitawalisha na utume watawale ndani ya maisha yao, wakawa wamechukua nidhamu nyingine. Kwa hiyo hata kama mtatofautiana katika dini, Allah Subhanahu wa Ta'ala hakukukatazeni watu waliokuwa sio Waislamu muwafanyie wema na muwafanyie uadilifu. Sikueleze katika demokrasia. Ikiwa katika dini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutukataza kuwafanyia wema, kuwafanyia uadilifu waliokuwa sio Waislamu, sikueleze katika haya mambo ya dunia. Yasikitisha sana kabisa kwamba leo utengane na mwenzako kwa kuwa nyinyi mpo vyama vya siasa tofauti. Nikizungumza hivi sio kwamba nataka kupigia siasa zenu debe, hapana. Mimi mrengo wangu sina chama, ila natambua kwamba wanachama wanahitaji, hata kama hawakuwa na haja hiyo, wanahitaji, ipo haja waelekezwe kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana Allah Subhanahu wa Ta'ala hatakuuliza chama chako ni kipi. Utachoulizwa huko kaburini uendako kabla hujakutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni man rabbuka, nani Mola wako, makiblatuka, nini kibla chako. Jamani, watu warudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Maana tukirudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, chuki itaisha ndani ya jamii. Huyu hatomtenga yule kwa sera zao za dunia, wala Muislamu hatomfanyia ubaya asiyekuwa Muislamu. Imetokeza siku moja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaletewa kesi, kuna Muislamu kamuibia aliyekuwa si Muislamu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akawaita wamkurubishe, wakamkurubisha. Walivyocheki alichokiiba wakakuta kwamba kinawajibisha hicho alichokiiba kinawajibisha mtu huyu kukatwa mkono. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakutizama huyu mwizi aingia msikitini na yule aliyeibiwa ni mtu asiyeingia msikitini, akaamrisha mkono wa jamaa ukatwe. Ndio maana tukakueleza kwamba wala walbara kwa ilivyozungumzwa haikupewa hadhi na uhalisia wake. Ipo haja watu wazungumzie wala walbara, na ni kwa kipindi kikubwa sana mimi swala hili limekuwa nikijisuta, kwa nini nisipange muda nikazungumzia wala walbara. Imetokeza katika ukhalifa wa Ali ibn Abi Talib. Katika utawala wa Ali ibn Abi Talib, yeye ndiye kiongozi mkuu wa Waislamu, yeye ndiye khalifa wao, yeye ndiye mtawala. Siku moja alipoteza dir'i yake. Kwa bahati mbaya akaenda akaikuta dir'i hiyo anayo Yahudi mmoja. Yeye Ali bin Abi Talib ndio rais wa Waislamu, hashiki mahakama, mahakamani kuna mtu mwingine. Ikabidi Ali bin Abi Talib afanye process kama wanavyofanya watu wa kawaida. Akaenda mahakamani akashitaki, akafungua kesi. Hakimu mkuu judge akamuita mshtakiwa. Mshtakiwa kaulizwa, aina dir'i, hiyo dir'i ipo wapi aliyokuja kushtakia Amirul Mu'minina? Yahudi akatoa dir'i akaonesha, hakumu dir'i, dir'i yenyewe hii hapa. Kadhi akamuuliza, wa min aina laka hadha dir'i, dir'i hii wapi ulikoitoa? Risiti zipo wapi? Yahudi akajibu, adiri'u dir'i, dir'i hii mnayoiona ni dir'i yangu mimi, wa dir'u biyadi, Na dirii yenyewe ipo mkononi kwangu, mwataka risiti ya nini tena wakati dirii ipo mkononi kwangu? Kadhi akaona Yahudi kasimamisha hoja. Kadhi akamgeukia Amirul Muminina, hebu thibitisha kwamba dirii hii ni dirii yako. Ya Amir al-Mu'minin, hal laka min shuhud yashhadu wa yushhidu ala anna dir'uka, pana watu mashahidi wataoshuhudia kwamba dirii hii ni dirii yako. Faajaba Amirul Mu'minina, naam, ninao mashahidi watashuhudia kwamba dirii ni dirii yangu. Jaji mkuu akamweleza Amirul Mu'minina, njoo na mashahidi wako. Mashahidi walipokuja mguu mosi mguu pili, ni wanawe Amirul Mu'minina. Hakimu, kadhi, judge, lawyer kwa lugha ya leo, akatoa hukumu kwamba hawa uliokuja nao kuwa ni mashahidi zako hawafai kuwa ni mashahidi zako. Wanao ndio unawaleta hapa wawe ni mashahidi zako. Toka lini mtoto mtu akamtia mzaziwe hatiani? Ushahidi wa aina hiyo sitauchukua. Tizama, tizama. Hivyo bado hukubaini kwamba wala walbara siyo chuki baina ya watu pamoja na utofauti wa dini zao. Huyu ni kiongozi mkuu wa Waislamu, ushahidi wake wakataliwa mbele ya Yahudi asiyekuwa ni Muislamu. Akaulizwa Amirul Mu'minina, hal laka min shuhud ghairihim, je, unao mashahidi kinyume na hawa wasiokuwa hawa wanao? Amirul Mu'minina akasema la. Kadhi akatoa fatwa, ad-dir' dir'uhu wa dir'u biyadihi. Basi Amirul Mu'minina, hatuna jengine la kuzungumza. Umeshindwa kuthibitisha kwamba dirii ni yako, kuja na mashahidi, basi tambua kwamba dirii dir'uhu ni dirii yake, wa dir'u na dirii yenyewe biyadihi, na ushahidi mkubwa zaidi kwamba yeye ndo aliyekuja na dirii. Maana kaida, principe inayotawala mahakama za Kiislamu ni hii: ikitokeza mahasimu wawili mbele ya kadhi, mbele ya hakimu, kila mmoja akashindwa kuthibitisha, mwenye kudai akashindwa kuthibitisha madai yake, niwe ni radhi. Ikitokeza baina ya mahasimu wawili, mudaiwa na mwenye kudai, ikitokeza huyu mwenye kudai ameshindwa kuthibitisha madai yake, kuna principe inayoongoza mahakama za Kiislamu. Principe yenyewe kaida inasema Albayinatu ala man iddaa, alazimika mwenye kudai madai, alazimika aje na ushahidi kubainisha madai yake. Waliyamin ala man ankara, na yule atayekanusha madai dhidi yake analazimika kula kiapo. Baada ya hapo kila mmoja anaondoka, kesi imemaliza. Akaambiwa Amirul Mu'minina, albayinatu ala man iddaa, ubainifu, ushahidi kwa yeyote atayedai madai ayathibitishe. Waliyamin ala man ankara, na atalazimika kula kiapo yule atayekanusha madai. Umeshindwa kuthibitisha madai yako Amirul Mu'minin. Madamu hali ndiyo hiyo, itabidi kesi imalize, wala hatuna haja ya kumuomba kiapo huyu. Si Muislamu, tumuombe kiapo cha nini? Kesi ikamaliza. Hebu tizama maswahaba walivyotaamal na wala walbara. Kama nilivyokuwa nimekueleza kwamba maana ya wala kilugha ni symbol to support, na baraa nimekueleza kilugha ni kujiweka mbali na jambo. Tizama kadhi kafanya baraa, amejiweka mbali na madai ya Amirul Mu'minin. Tuache dawa za chuki, wala tusisingizie wala walbara kwa dawa zetu tunazozifanya za chuki baina ya watu. Nilikuwa katika taarifu, nilikuwa katika definition ya wala walbara. Naomba mniwe radhi, sina budi ila nikome hapa. Ila tunakuomba usisite, endelea kufuatilia mada ya wala walbara, maana ni mada muhimu na nyeti mno, hasa katika jamii tulionayo. Maana kuna visingizio vingi sana, watu wafanyiwa chuki pahala ambapo haibidi hata chuki wafanyiwe. Watu wameamua kutengana na wenzao kwa mambo ambayo kwamba haikubidi hata watengane. Maana kabla ya hapo walikuwa ni Watanzania hawa, na baada ya hapo wataendelea kuitwa Watanzania. Sikueleze baina ya Mmakonde na Mmakonde, sikueleze baina ya wenye kujuana kwa vilemba. Turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana tukirudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaweka kila kitu pahala pake, wala hatutofanyiana chuki baina yetu, pamoja na tofauti za imani zetu, pamoja na tofauti ya mirengo yetu. Bali mimi na wewe Muislamu, lau tutafanyia kazi wala walbara kwa uhalisia wake ilivyo, huenda tukawa ni sababu ya mtu wa dini ya pili kuingia katika Uislamu. Nimekupatia kesi ya Amirul Mu'minin Umeiona wazi. Hivyo wewe ukifanya uadilifu, huone kwamba wamvuta moja kwa moja mtu wa dini ya pili kuingia katika dini yako. Lakini tena bahati mbaya, wewe Muislamu umekaa kwa kipindi kirefu sana, mtu wa dini ya pili amekuona ni jirani, na pengine uaminifu kakupa, akukabidhi majukumu, ile hali hata na majukumu haya angemkabidhi mtu wa dini yake, akakukabidhi wewe. Huoni kwamba kakuamini? Kwa nini usitumie fursa hii, huyu mtu wa pili wa dini ya pili ukambainishia uongofu, ukamvuta katika dini yako? Utapomfanyia uadilifu, hapana budi ila mtu huyu ataserenda tu. Naomba kukoma hapa. Tupo katika fikra ya mabadiliko jamani, na mabadiliko yetu tunataka watu wasisingizie dini kwa mambo yao walionayo wao binafsi. Dini ni dini, ipo mbali na vitendo vyao, bali huenda dini ikawatia hatiani kwa matendo wanayoyafanya. Maana mabadiliko yakija, ikibidi hata kuwarudi wale tunaoingia nao msikitini, tutalazimika kuwarudi, maana tunachokitaka ni uadilifu, wala dini isisingiziwe. Hapa ni GSHC, na mimi ni mkongwe. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.